Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa baraka na neema ambayo Mungu ametupa. Ninakukaribisha kwenye kipindi hiki maalum ambacho kinakujia kila wakati na kila siku katika mwezi huu. Mungu ametupa neema ya kuwa kwenye maombi ya mfungo wa siku 30, na ninaamini kwamba unakwenda kubarikiwa na kuna neema Mungu anakwenda kuachilia kwenye maisha yako. Popote ulipo, kumbuka kuwatumia watu wengine ujumbe huu, kushare nao kwenye WhatsApp na kwa njia mbalimbali. Unaweza ukatuma kwenye magrupu mbalimbali ukiwatumia watu ujumbe. Leo ni siku yetu ya 8. Leo ni siku yetu ya 8 ya ujumbe huu, na kila siku nimekuwa nikituma ujumbe, nikituma kitu ambacho kinakusaidia, nikituma mwongozo wa maombi ambayo anakusaidia, maombi ambayo unaomba, maombi ambayo unakuwa unafuatilia katika maombi haya. Kwa hiyo hakikisha unapopata maombi ya siku ya leo unakuwa unajua maombi ya siku zingine, kwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, siku ya 8 leo ujue. Kwa hiyo tunapoomba siku ya leo uwe una maombi ya siku zingine zilizopita. Fuatilia kwenye YouTube yetu ya Ukombozi wa Familia. Ukifuatilia kwenye YouTube ya Ukombozi wa Familia utapata maombi ya siku zingine, siku ya kwanza mpaka siku zingine, na kadiri tunavyoendelea. Kumbuka kuwepo kwenye maombi ya kufunga kwa wale ambao mnafunga, lakini pia kama haufungi, kama una changamoto yote ya kiafya, si lazima ufunge. Kama unaumwa, kama ni mgonjwa, kama unanyonyesha, kama ni mjamzito, hatukuruhusu kufunga ikiwa una changamoto hizo. Na sisi ambao tunafunga tunakuwakilisha. Lengo letu ni kumsihi Mungu aachilie na kufanya jambo jipya katika maisha yetu. Lengo ni hilo, kumwomba Mungu aruhusu neema mpya, aruhusu jambo jipya. Fikiria mtu wa Mungu ya kwamba maisha yako yaende hivyo, pasiwepo na kitu kinachobadilika. Mungu asifanye jambo jipya, utakuwa katika hali gani? Bila shaka utakubaliana nami. Maandiko yanasema kwenye Isaya 43 mstari wa 19 ya kwamba Bwana atafanya jambo jipya sasa. Kwa hiyo utakubaliana nami kwamba kuna jambo jipya ambalo linahitajika kutendeka kwenye maisha yako. Kuna jambo jipya linahitajika kutendeka kwenye familia yako. Kuna jambo jipya ambalo linahitajika kutendeka kwenye ndoa yako. Kuna jambo jipya ambalo linatakiwa litendeke kwa watoto wako. Kwa hiyo kuna jambo jipya ambalo linatakiwa litendeke. Sasa ili jambo hilo jipya liweze kutendeka, ni sisi tuombe. Hatuna shortcut, hatuna namna yote, ni lazima tukae na Bwana. Lazima tutafute uso wa Mungu. Na ujumbe wa siku ya leo ambao Mungu ametupa, nataka niombe na wewe kabla ya kuleta ujumbe huu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji, nakushukuru kwa ajili ya mtu ambaye ananisikiliza mahali popote alipo, kwa njia yoyote ambayo ananisikiliza. Nauliza mkono wako kuwa juu yake na neema yako sasa iwe juu yake popote alipo, neema yako ikamhudumie. Nafungua ufahamu na akili zake ili akapate kusikia na kuelewa maneno yako yenye uzima, katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ujumbe wetu wa siku ya leo unatoka kitabu cha Luka sura ya 18 kuanzia ule mstari wa kwanza. Luka 18 mstari wa kwanza kuanzia ule wa kwanza mpaka mstari wa 6. Maandiko yanasema, akawaambia mfano huu ya kwamba, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Huo mstari ni wa ajabu sana. Imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Mstari wa pili akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui zangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mwaminifu kwake? Hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia Bwana mchana na usiku. Anazungumza kwa habari ya wateule ambao watamlilia Mungu, wanamlilia Mungu mchana na usiku. Tukienda kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 40, Isaya sura ya 40. Kitabu cha Isaya ile sura ya 40 ule mstari wa mstari wa 31. Isaya sura ya 40 ule mstari wa 31. Kuna kitu ambacho kinaandikwa pale. Tukianza ule wa 29, maandiko yanasema wapa nguvu wazimiao, kumwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Wapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali hao wamngojea Bwana, bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mtu wa Mungu, Mungu leo amesema nasi kwa habari ya kuomba neema ya kupokea nguvu mpya, kuomba neema ya kuvikwa uwezo, kuvikwa nguvu mpya. Tunapoendelea hapa utanielewa. Prayer point ya leo, agenda yetu ya maombi leo ni kumwomba Mungu akupe nguvu mpya. Maandiko yanasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Lakini ukiendelea, anaeleza habari ya mfano huo wa kadhi na mjane, mama mjane, na anasema kama mwanadamu anampa mtu haki yake kwa sababu huyo mtu anamsumbua sumbua, anasema na Mungu je, hatawapa haki yake wale wateule ambao wanamlilia mchana na usiku? Swali linakuja kwamba je, una uwezo huo wa kumlilia Mungu mchana na usiku? Swali linakuja kwamba je, Yesu anasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Hivi tunaomba siku zote? Unaomba siku zote na haukati tamaa. Kwa nini Yesu alisema inapasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa? Kwa sababu aliona kwamba watu wamekata tamaa. Nadhani walikuwa wanamuuliza Yesu pengine maswali kwamba Bwana, mbona sisi tumeomba sana na bado mambo yanakwama na tumechoka kuomba, tunaona. Akamwambia hapana, hapana. Maombi ni maombi ambayo unapaswa kuomba siku zote. Hupaswi kukata tamaa kwenye maombi. Kwa habari ya maombi ni kila siku. Kwa habari ya maombi maombi ni habari ya kuomba siku zote. Kwa habari ya maombi hakuna lugha ya kukata tamaa. Hakuna lugha. Maombi, mtu wa Mungu, ni swala la kuomba. Whether unajisikia kuomba au haujisikii kuomba, unapaswa kuomba. Maombi ni maisha. Maombi ni lazima, ni kitu cha lazima kwa Mkristo. Sio jambo la. Ndio maana Yesu anasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Manake hakuna siku ambayo inapita, inapaswa ipite, inatakiwa ipite pasipo kuwepo kwenye maombi, pasipo kukaa kwenye maombi. Lazima kila siku uombe. Sasa nikwambie, Yesu anasema imepasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa, kwa sababu anajua kwamba kuomba kunachosha, kuomba kunakatisha tamaa. Nimekuwa nikiwafundisha watu na kuwaambia ya kwamba maombi sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi kuomba. Ni bora uambiwe ubebe mawe, ni bora uambiwe ubebe matofali. Yaani unaweza ni bora uambiwe beba matofali, hamisha hapa, peleka pale, kuliko uambiwe omba. Utaambiwa beba, ukiambiwa beba matofali lisali moja, uhamishe matofali hapo upeleke kule, alafu uambiwe omba lisali moja, wengi mtasema tuko tayari kubeba matofali kuliko kuomba lisali moja. Kwa nini? Kwa sababu kuomba haijawahi kuwa rahisi. Maombi ni vita. Maombi sio jambo rahisi, lakini unapaswa kukubali. Usione mtu anaomba tu, anaomba, ananena kwa lugha, anaomba, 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 dakika ya kwanza, ya 10, ya 20, ukadhani ni jambo rahisi. No, kuomba sio kitu rahisi, lakini maandiko yanatuagiza kwamba inapaswa tumuombe Mungu siku zote, wala hakuna kukata tamaa. Ukiona kwenye maisha yako unaanza kusema nimeomba sana, ukiona kwenye maisha yako unaanza kusema nimetoa sadaka sana, nimeomba sana, ujue ya kwamba tayari roho ya kukata tamaa imeshaingia ndani yako. Ukiona unasema mimi kama ni kuomba mbona nimeomba sana, kama ni kutoa mbona nimetoa sana, kama ni kuimba mbona nimeimba sana, kama ni kwenda kanisani mbona nimeenda sana, mbona nimeenda makanisa haya na yale, mbona nimeenda na huku na huku, mimi nimeenda sana. Ukishaona ya kwamba hauzungumzi, unazungumza habari ya umefanya mara ngapi kwa Mungu, tayari umechoka, tayari umekata tamaa.
Mtu ambaye maandiko hayazungumzi habari ya kukata tamaa. Maandiko yanasema maombi ni ya kila siku, maombi ni maisha. Unapaswa kuomba siku zote, wala usichoke. Ni kama vile ambavyo hujawahi kuchoka kuvaa nguo tangu umezaliwa unavaa. Hujawahi kusema leo nimechoka natembea uchi, au leo nimechoka kula chakula, kwa hiyo leo sitakula chakula, leo no, tangu umezaliwa unakula, kama uli umefunga. Sasa kama ambavyo hauchoki kupumua, ndivyo ambavyo hupaswi kuchoka kuomba. Maombi ni maisha, maombi ni maisha. Omba mpaka maombi yawe ni maisha yako. Omba mpaka uone bila kuomba hakuna kitu hakiko sawa. Omba mpaka uone ya kwamba pasipo maombi siku yako hauwi na furaha, hauwi na amani. Unaona no, something's wrong somewhere. Mpaka uingie kwenye maombi. Hakikisha tunadumu kwenye maombi. Sasa watu wamechoka, watu wamekata tamaa. Unanisikiliza na umekata tamaa. Maandiko yanasema kwenye Isaya, Maandiko yanasema kwenye Isaya ya kwamba watu vijana watazimia, vijana watachoka, watachoka kuomba, watachoka kutoa sadaka, watu watachoka. Yesu alikuwa anajua, Mungu alikuwa anajua ya kwamba kuna kuchoka, watu wa Mungu, kuna mahali unachoka. Nataka nikwambie wewe ni mwanadamu, kuna mahali unachoka. Sio dhambi kabisa kuchoka. Kama unanisikiliza, sio dhambi. Kama umechoka maombi, sio dhambi. Unasema mtumishi, nimechoka, hata kuomba siwezi tena, hata kutoa sadaka siwezi tena, yaani nimechoka. Maana kama ni kutoa nimeshatoa sana, kama ni kuomba nimeshaomba sana, kama ni kuimba umeshachoka, maanake umechoka. Sio vibaya. Maandiko yanasema kuna kuchoka. Maandiko yanasema vijana watazimia. Maandiko yanasema vijana watachoka. Maandiko yanasema Mungu huwapa nguvu wasiokuwa na nguvu. Mungu huwapa uwezo wasiokuwa na uwezo. Lazima uwezo uishe ili uende kwa Mungu akupe uwezo. Maandiko yanasema lakini wale wamngojea Bwana watapewa nguvu mpya. Kwa nini wanapewa nguvu mpya? Kwa sababu zilizokuwepo zimeisha. Zilizokuwepo zimeisha, wamechoka, wamekata tamaa, hawaombi tena, hawaamini tena katika kuomba, hawaamini tena kwamba Bwana anawasikia, hawaamini. Manake mtu mwingine anasema kama nimeomba kwa kiwango chote, kama nimeimba, kama nimetoa kiwango hiki na bado Mungu hajanisikia. Umechoka mtu wa Mungu. Sikiliza, tatizo aliko kwa Mungu, tatizo ni wewe umechoka. Ili upokee muujiza wako, ili upokee baraka zako, kuna kiwango unatakiwa kufika, kuna level ambayo unapaswa kufika, ambayo hiyo level usipofika, muujiza wako uko pale pale. Mungu anakutazama, yuko mbele yako, amebeba muujiza wako, amebeba baraka zako, lakini wewe umeishia hapa. Fikiri kama Mungu anaweka baraka zako, anaweka baraka zako ziko pale Chalinze, alafu wewe unatakiwa utoke hapa, unakimbia mpaka unafika Chalinze. Wengi mnafika Kibaha, unaishia hapo. Wengine unaishia Chalinze, wengine unaishia hapo Mlandizi, unasema nimechoka, umelala pale. Yesu anakusubiri pale Chalinze, anasema uje uchukue baraka zako, uje uchukue mafanikio yako, uje uchukue mume wako, uje uchukue mke wako, uje uchukue watoto wako. Lakini wewe umeishia pale Chalinze, umeishia hapo hapo Mlandizi, huwezi kuendelea. Sasa nini cha kufanya leo? Mungu anaachilia upako mpya. Mungu anaachilia nguvu mpya ili utiwe nguvu uweze kuendelea, ili utiwe nguvu na Mungu uweze kusonga mbele. Kama mwanadamu mwili wake ukichoka, madaktari wanaweza kumchoma sindano ili apate nguvu. Kama huna nguvu, umeishiwa na nguvu, hujala, nguvu zimeisha, madaktari wanaweza kukutundikia dripu la chakula. Ukatundikiwa drip masaa mawili, ulikuwa huwezi kuongea ukaanza kuongea, ulikuwa huwezi kutembea ukaanza kutembea, ulikuwa una uwezi. Mwanadamu ana namna ya kuongeza nguvu kwenye mwili wa mwanadamu. Mungu na yeye ana namna ya kuongeza uwezo, ana namna ya kukuongezea nguvu, ana namna ya kukuongezea nguvu za kukusaidia kwenda kwenye baraka zako, za kukusaidia kufika kwenye hatima yako. Iko nguvu ya kukusaidia usiishie njiani. Iko nguvu ya kukusaidia uende kwenye hatima yako. Iko nguvu ya kukusaidia uweze kwenda kwenye baraka, uweze kwenda kwenye baraka zako, ili usiishie njiani. Mtu wa Bwana, umeishia njiani, ulitaka watu wameishia njiani, biashara za watu zimeishia njiani, huna nguvu ya kuendelea na hiyo biashara, huna, wanasema huyu mtu nguvu zimemwishia. Ulikuwa unajenga, sasa nyumba imebaki, unasema hana nguvu bana ya kuendelea, nguvu zimeisha, nguvu zimeisha, nguvu zimeisha. Pokea nguvu mpya. Mungu ana nguvu mpya kwa ajili yako. Oh, wengine hawana nguvu ya kusubiri tena. Umeomba Mungu akupe mume, unasema sasa Mungu aji, bora nizae.
Bora nifanye hivi. Umechoka, umekata tamaa. Mungu anataka watu wanaoinuka tena. Maandiko yanasema mwenye haki ataanguka mara saba lakini atainuka. Iko nguvu ya kukuinua tena. Iko nguvu ya kukuinua. Iko nguvu. Maandiko yanasema yako matumaini ya mti, ya kwamba mti utakatwa lakini una matumaini utachipuka. Kuna nguvu ya kukuinua tena. Kuna nguvu ya kukusaidia usogee. Usiue ndoto zako. Wengine wamefika mahali wameamua kuacha mandoto yao. Wameamua kuacha mandoto walizokuwa nazo. Malengo yamekufa. Ulikuwa unapanga ujenge gorofa, unasema sasa sijenge tena. Ulikuwa unapanga unasema sasa siolewi tena. Huu mwaka sitaolewa. Na kueleza mwaka huu haujaisha. Yako mambo yanakwenda kutendeka, bado mwaka haujaisha. Mungu ana miujiza yake, mtu wa Mungu. Mungu anaweza kukutendea muujiza katika hii miezi iliyobaki ukashangaa. Mungu anaweza kufungua. Unachotakiwa ni imani na kuinuka na kuamini tena. Kumwambia Bwana, nipe nguvu ya kufika salama, nipe nguvu ya kufika kwenye baraka zangu, nipe nguvu ya kufika kwenye muujiza wangu. Wengine wanasema hatuzai tena, manake mimba zimekuwa zinaharibika. Oh, kila mimba inatoka, nasema sibebi tena. No, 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 no. Receive power. Pokea nguvu mpya, mtu wa Mungu. Wacha kukaa chini. Adui anataka ukate tamaa. Wengine wanasema sifanyi biashara tena, sitafanya tena biashara. No, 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 no. Pokea nguvu mpya. Wewe nguvu imeisha. Ni nguvu zimekuishia, ndio maana unasema hufanyi tena biashara. Ni nguvu zimekuishia, ndio maana unasema huolewi. Ni nguvu zimekuishia, ndio maana unasema huzai tena. Ni nguvu zimekuishia, ndio maana unasema hutajenga tena. Ni nguvu zimekuishia. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye ana uwezo wa kukupa nguvu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msiondoke hapa Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo utokao juu. Ulikuwa una ndoto kubwa, ulikuwa una maono kubwa, sasa hauoni, hauna maono tena. Umekata tamaa, umeisha, nguvu zimeisha. Nataka leo tumwambie Bwana, nipe nguvu mpya, nipe nguvu ya kuinuka tena, nipe nguvu ya kuzifuatia ndoto zangu, nipe nguvu ya kuzipambania ndoto zangu, nipe nguvu ya kuomba tena, nipe nguvu ya kutoa tena sadaka, nipe nguvu ya kuimba tena, nipe nguvu ya kusifu. Wengine mlikuwa mna huduma lakini umeishiwa nguvu, umeacha huduma hiyo. Pokea neema tena. Samsoni alipewa nguvu na Delila akamdanganya, nguvu zikaisha, lakini hakukata tamaa. Alimwomba Bwana kwamba Mungu, naomba tena nguvu, naomba uniongezee, na Mungu akamwongezea nguvu, akaua watu wengi kuliko wale ambao aliwaua wakati wa uhai wake. Mungu ana neema tena kwa ajili yako mtu unayenisikiliza. Mungu ana nguvu nyingine kwa ajili yako popote ulipo. Wewe ambaye umekata tamaa kwa ajili ya huo ugonjwa, wewe ambaye umekata tamaa kwa ajili ya ndoa yako, wewe ambaye umekata tamaa kwa ajili ya watoto wako, wewe ambaye umekata tamaa, Mungu anayo nguvu nyingine kwa ajili yako. Mungu anayo nguvu ya kukusaidia. Ninapoongea hapa ninaona nguvu ya Mungu iko hapo ulipo, inakusaidia kuinuka tena. Inakusaidia tena, mtu wa Mungu ambaye umekata tamaa. Nataka uombe pamoja nami. Mwambie Mungu, nipe nguvu. Wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye umekata tamaa na maisha. Wengine wanasema ni bora nife, kwa nini niishi? Ni nini mtu wa Mungu? Nguvu zimekuishia, umeshakata tamaa. Maandiko yanasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Wewe ukikata tamaa, adui anataka ukate tamaa. Adui anataka ukate tamaa, afanikiwe, aweze kuyaharibu maisha yako. Nataka niombe na wewe mtu wa Mungu, ya kwamba neema iachiliwe juu yako, ya kwamba upokee nguvu nyingine, upokee nguvu mpya kukusaidia, ili usizimie tena njiani, ili usiishie tena njiani, ili usikwamie tena njiani, ili ufike kwenye hatima yako. Hautakwamia njiani, mtu wa Mungu, hautaishia njiani. Wengine unanisikiliza hapa, maisha yako, mambo yako yamekuwa yanaishia njiani, hakuna kinachofika mwisho. Biashara zinaishia njiani, mipango inaishia njiani, uchumba wako umeishia njiani, kila kitu kimeishia njiani. Tunamuomba Bwana neema sasa ya kukusaidia, ya kukusaidia ya kwamba usiishie njiani.
Tuna dakika 10 za kumuita Mungu hapa. Natamani uombe pamoja nami popote ulipo. Kama ni watoto wako, mwambie Mungu hawataishia njiani. Kama ni masomo yao, mwambie Mungu masomo yao hawataishia njiani. Kama ni ndoa yako, mwambie Bwana ndoa yangu haitaishia njiani. Mwambie Bwana safari yangu ya mafanikio haitaishia njiani. Mwambie Bwana ni kweli nilikata tamaa ya kutokuolewa, lakini ninaomba unipe nguvu tena. Amini kuolewa kupo, amini kuoa kupo, amini Mungu ana mke wako, amini Mungu ana mume wako. Amini, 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 amini. Nenda kwenye baraka, pokea hiyo nguvu kwa damu ya Yesu, pokea huo uwezo, pokea hiyo neema Baba, katika jina la Yesu. Ninapoomba hapa, ninaomba watazame watoto wako ambao wameishiwa na nguvu, ambao wamekata tamaa, ambao wamekata tamaa, hawawezi kuendelea tena, wanasema wameomba sana, ambao wamechoka kuomba, hawana nguvu ya kuomba tena, hawana nguvu ya kuomba tena, na uliwapa hiyo neema ya maombi, lakini leo hii Bwana hawana nguvu ya kuomba tena, hawana nguvu ya kuomba tena. Wengine wameacha kutoa sadaka, hawana hiyo nguvu tena ya kutoa sadaka, hawana nguvu tena, hawana hiyo nguvu, nguvu zimewaishia. Wewe umesema kwenye Isaya 40 ile 31 ya kwamba unawapa nguvu, unawapa nguvu mpya. Wale wakungojea watapewa nguvu mpya za kuruka juu, za kupanda juu kama tai, wala hawatazimia wala hawatachoka. Ninaachilia nguvu mpya Baba, tunauliza nguvu mpya. Oh, maana umesema mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake. Mungu, tunaomba nguvu. Ninauliza nguvu yako kwa msikilizaji anayenisikiliza, mahali alikochoka, mahali alipokata tamaa, mahali alipokata tamaa. Mwingine amekata tamaa kwa ajili ya watoto wake, uharibifu ambao umetokea kwa watoto wake umemkatisha tamaa ya kutumika, umemkatisha tamaa ya kuhudumu, imemkatisha tamaa. Wengine wamekata tamaa, e Bwana, wameweka huduma chini, wameweka karama chini, wameweka silaha chini, maana nguvu zimewaishia. Hawana uwezo hata wa kubeba silaha, hawana uwezo hata wa kubeba silaha, hawana uwezo wa kuomba tena, hawana uwezo wa kusoma tena, wamechoka, wamekata tamaa. Ninaomba nguvu juu yao, ninauliza upako kwa ajili yao, ninauliza nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya kwa ajili yake. Wengine wamesubiri watoto kwa muda mrefu na wamekata tamaa saa hii, wanasema hatuwezi kuzaa tena, maana madaktari wamewaambia hawawezi kuzaa, wamechoka, wamekata tamaa. Ninaomba nguvu mpya e Bwana, nguvu mpya kwa ajili yao, nguvu mpya kwa ajili yao, nguvu mpya kwa ajili yao. Wapokee nguvu mpya, wapokee nguvu mpya, wapokee nguvu mpya, wapokee nguvu mpya Yesu, maana muujiza wao uko mbele yao. Mungu, uko muujiza umeweka mbele yao. Oh, receive double anointing. Pokea nguvu mpya, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Pokea nguvu mpya wewe ambao umekata tamaa ya watoto. Pokea nguvu mpya. Wengine ambao wananisikiliza wamekata tamaa ya kuolewa, anasema siwezi kuolewa tena, anasema siwezi kuoa tena, ni nguvu zimekuishia. Pokea nguvu mpya ya matumaini, ukaamini tena ya kwamba kuna kuolewa, maana mume wako yupo, hakuna mtu atakayeolewa naye, maana mke wako yupo. Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Receive that grace. Pokea hiyo neema ya kuinuka, pokea hiyo neema ya kusonga mbele tena, pokea hiyo neema ya kufika kwenye hatima yako, pokea hiyo neema ya kufika kwenye baraka zako, pokea hiyo neema ya kufika kwenye hatima yako, pokea hiyo neema. Wengine wamechoka, wamekata tamaa kwenye biashara, wanasema wawezi tena, maana biashara zinakufa, maana biashara zinakufa, biashara zinaharibika. Yesu Kristo, wewe mwenye nguvu, wape, wape nguvu, wape nguvu, wape, na achilia hiyo nguvu juu yako. Receive that power, receive that power, receive that power, receive that power, receive that power. Wewe ambao umekata tamaa ya kwamba hiyo kesi haitaisha, pokea nguvu ya kukusaidia hiyo kesi inaisha, na wewe ni mshinde, wewe ni mshinde. Haki yako haitadhulumiwa, haki yako haitadhulumiwa. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema ya kushinda, ya kushinda, ya kushinda.
Ya kushinda maloseketemandaraba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea hiyo neema ya kushinda hiyo kesi inayokusumbua, hiyo neema iko juu yako, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu inaachiliwa, inaachiliwa. Unasikia kuomba, omba, omba, omba hapo ulipo, nena, nena, nena. Wewe ambaye unasikia kunena kwa lugha, nena kwa lugha, pokea hiyo nguvu. Wako watu ambao mnanisikiliza, nguvu zimewashukia, umeshukiwa na nguvu ya Mungu, umeshukiwa na nguvu ya Mungu. Wengine unapewa nguvu ya kuomba. Ulikuwa ni mwana maombi lakini umeacha, lakini uliacha kuomba. Unapewa neema kwa upya, unapewa neema, neema ya kuomba inaachiliwa ndani yako. Unaponisikia, kuna mzigo, kuna mzigo wa kunena kwa lugha, kuna mzigo wa kuomba. Omba kwa ajili yako, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya familia yako, waombee nguvu. Familia imechoka, waombee, waombee, waombee. Kuna mahali familia inapita ambako watu wamechoka, familia, watu wamechoka, watu wamechoka, watu wamechoka. Mlikuwa mnaomba kila wakati, lakini hamuombi tena kwa sababu mmechoka, mmekata tamaa, hamuoni kama Bwana anasikia. Mungu anawasikiliza, Mungu anasikia. Oh, ni swala la muda. Mungu anakwenda kuwajibu, Mungu anakwenda kuachilia hizo baraka, hizo baraka, hizo baraka zinaachiliwa, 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 hizo baraka zinaachiliwa. Pokea nguvu, pokea, pokea, pokea. Rikatababa losatamanda raba, hiyo nguvu inaachiliwa kwako, inaachiliwa kwako. Wewe ambaye uko kazini, hiyo vita imekuwa ni kubwa, vita ya kazini kwako imekuwa ni kubwa wakati wote, uko mguu ndani, uko mguu nje, unadhani unatolewa, za ngapi wanakutoa? Yesu Kristo anakupa nguvu ya kushinda, ya kushinda hiyo vita, ya kushinda hiyo vita. Hiyo vita unashinda, hautatoka kwenye hiyo ofisi. Uko hapo kwa kusudi la Bwana, uko hapo kwa kusudi la Bwana. Maloseketaba losatamanda raba lesetemanda raba. Pokea nguvu ya kushinda hiyo vita iliyoko kwenye ndoa yako. Pokea hiyo nguvu ya kushinda hiyo vita ulionayo kwenye ndoa, ulionayo kwenye ndoa, ulionayo kwenye ndoa. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea nguvu ya kushinda. Lesatamanda raba losakataba losatamanda raba losatamanda raba. Utiwe nguvu na Bwana. Wewe mwana maombi, utiwe nguvu na Bwana. Wewe ni lango la familia. Omba, omba, omba. Usipoomba familia itaangamia. Usipoomba familia itaangamia. Umepewa nguvu, Mungu anakupa nguvu. Inuka, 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 inuka. Safari ni ya kwako. Inuka, inuka. Kazi hiyo ni yako. Inuka, pokea nguvu, inuke, inuke kwa upya, inuke tena. Upako uko juu yako, neema iko juu yako, neema ya kusonga, neema ya kusonga mbele, neema ya kusonga mbele. Losa katababa losa manda raba. Omba, omba, omba. Nguvu za Mungu zimeachiliwa. Nguvu za Mungu zimeachiliwa ndani yako. Rikatamanda raba. Omba, omba, omba. Pokea hiyo nguvu. Rikatamanda raba losatamanda raba yatamanda raba losatamanda raba yanda rapo losatamanda raba eseketemanda raba. Pokea hiyo nguvu inaachiliwa kwako. Yesu Kristo anakupa nguvu, anakusaidia. Nguvu iko inaachiliwa juu yako. Huduma yako inainuka tena, uchumi unainuka tena, biashara inainuka tena, uchumi unainuka tena, unainuliwa tena, unarejeshewa amani ambayo ilikuwa imeibiwa. Amani yako inarejeshwa, kibali chako kinarejeshwa. Unapewa nguvu tena, unapewa nguvu ya kufanya mambo makubwa, mambo ya kimaendeleo. Hiyo nyumba itamaliziwa, hilo jengo litamaliziwa, kila kilichoishia njiani, kwa sababu nguvu zilikuishia. Kama nguvu ziliisha, unapokea nguvu ya kuendelea. Pokea muujiza wako, pokea baraka zako, pokea baraka zako. Usiishie njiani, usikwamie njiani, usiishie njiani, usiishie njiani, usiishie njiani. Katika jina la Yesu, hautaishia njiani, hautaishia njiani. Ewe mtu wa Mungu, hautaishia njiani. Ewe mwana wa Mungu, hautaishia njiani. Ewe mwana wa Mungu, hautaishia njiani, hautaishia njiani. Unapokea nguvu, nguvu za kukutosha. Yesu ameachilia, mbingu zimeachiliwa, zimeachiliwa kwa ajili yako. Mwambie Bwana, nipe, nipe nguvu. Umechoka kukaa kwenye hiyo ndoa, umekata tamaa, umekatia ndoa yako tamaa, umekatia mume wako tamaa. Oh, Mungu anakupa nguvu tena. Ni nguvu zimekuishia, ni nguvu zimeisha, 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 ni nguvu zimeisha. Unapokea, unapokea tena nguvu mpya, nguvu mpya inaachiliwa.
Inaachiliwa kwako. Maloseketemanda raba, losatamanda raba, losetemanda raba, yatamanda raba, losetemanda raba, lasatamanda raba, losetemanda raba, losatamanda raba, losatamanda raba, katamando robo, losetemanda raba, lesetemando robo, losatamanda raba, yanda bosete, losetemanda raba, yanda rapo, losatamanda, lesetemanda, losatamanda, losekete baba, losatamanda, lesetemanda raba, losetemanda. Nguvu inaachiliwa, nguvu imeachiliwa, nguvu imeachiliwa, mbingu zimeachilia nguvu. Unapokea, endelea, endelea kuomba. Wengine wanapokea, wengine wanajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Oh, unapokea, jazwa, jazwa, jazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Lesa kata baba, losatamanda. Uponyaji unatokea, iko neema ya uponyaji. Wewe ambaye una magonjwa, pokea neema ya uponyaji. Wewe unasumbuliwa na afya yako, pokea neema ya uponyaji, pokea neema ya uponyaji. Hapo ulipo, ninaruhusu nguvu ya uponyaji iwe juu yako. Uvimbe unayeyuka, kansa inayeyuka, presha inakuachilia, kisukari kinakuachilia, kila udhaifu, kila udhaifu kwenye mwili wako, vidonda vya tumbo, figo, ninaachilia moto, ninaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu. Oh, naachiliwa moto, naachilia moto, moto ukufungue, moto ukuweke huru, moto ukuponye, moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Neema inaachiliwa, neema inaachiliwa, inaachiliwa juu yako, neema imeachiliwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kibali, asante kwa neema, asante kwa uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu kwa uaminifu wako, asante Yesu kwa neema yako, asante kwa kibali, asante kwa uaminifu wako, asante kwa muujiza uliotenda. Mshukuru Mungu hapo ulipo, anza kumshukuru Mungu. Kuna neema, Mungu ameachilia neema kwako. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante kwa neema hii. Mshukuru Mungu hapo ulipo, mshukuru Mungu. Mungu asante kwa neema, asante kwa siku hii ya leo, asante kwa siku ya 8. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninaona Bwana amesha kuinua, ninaona nguvu za Mungu zimeachiliwa juu yako, na sasa utakwenda kwa viwango vikubwa, na sasa utafanya kwa viwango vikubwa. Hautakata tamaa, hautaishia njiani, hutaishia njiani, hutaishia njiani. Unainuka, unasonga mbele. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki na Mungu akuinue. Muda wetu umekwisha sasa, lakini nataka uendelee kuomba pamoja nami. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Maombi haya usiyakatishe. Wewe unaendelea kuomba hata ninapotoka hewani, wewe endelea kuomba. Unaweza ukanitumia ujumbe sasa ukiniambia nini ambacho Mungu amekufanyia kupitia maombi haya, Mungu amekufanyia nini. Unaweza ukanitumia ujumbe huo kwenye WhatsApp, kwa WhatsApp namba hiyo ambayo ni 0718511417, 0718511417. Nitumie ujumbe wako, niambie mtumishi wa Mungu, Mungu amenifungua, Mungu amenifanyia 1 2 3. Ulikuwa umechoka, Mungu amekutia nguvu. Lakini pia unaweza ukanitumia ujumbe kwenye WhatsApp ikiwa unataka nikuweke kwenye magrupu ya WhatsApp. Kama unataka kuingia kwenye magrupu ya WhatsApp tulionayo, tafadhali nitumie ujumbe, na kwenye hayo magrupu utakuwa unapata jumbe hizi pia. Nitumie message ili niweze kukuweka kwenye magrupu ya WhatsApp. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii, usisahau kusubscribe hapo, lakini pia usisahau kushare na kulike na kuwatumia watu wengine ujumbe huu. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Pokea neema, pokea kibali, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ulikuwa nami.